Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi chetu cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya nchi. Tunatoa elimu, tunataarifishana, lakini vile vile tunatoa ushauri kutegemea na jambo tunalozungumza. Leo tunazungumzia suala la bajeti, lakini bajeti za miundombinu ya usafiri zikumbuke nini? Tunazungumzia bajeti za miundombinu ya usafiri na swala ni je, zikumbuke mambo gani? Kama kawaida tunakuwa na mdau ambaye anakuwa ni mdau mkuu katika hiyo sekta, katika hiyo mada tunayozungumza. Na leo tuna Bwana Francis Mugasa, nitampa muda atajitambulisha yeye ni nani, anatoka wapi, tutaelewa kwa nini ndiye mtu sahihi wa kuzungumza nasi hapa. Francis, karibu.
Naam, asante sana Profesa.
Siku nyingi, kipindi cha tatu hiki nafikiri tunafanya hapa ndani ya karibu mwaka hiki.
Tunafanya kipindi cha tatu.
Karibu sana.
Ili ni jambo la kumshukuru Mungu sana na
Sasa tunataka kujua Bwana Francis Mugasa ni nani zaidi ya kuwa Rasta Peace.
asante. Francis Mugasa ni mwenyekiti wa shirika huru binafsi na sio la kujipatia faida la Umoja wa Haki za Wasafiri Tanzania. Tulijaribu kuangalia usafiri kihistoria zaidi. Usafiri ulitangulia kabla ya teknolojia. Usafiri ulitangulia kabla ya masuala ya viwanda, kabla ya elimu, kabla ya masuala ya afya. Usafiri ulianza, watu walianza kusafiri.
Watu walianza kusafiri. Ndio.
Na tunajaribu kabisa kuangalia tangu na tangu huko enzi za mababu au toka enzi za uumbaji wa hii dunia ilivyoumbwa. Kipengele cha usafiri kilikuwepo. Na hata nyinyi wachumi mnakumbuka kabla hata hizi fedha hazipo, kulikuwa kuna ile barter trade.
Ndio. Kubadilishana mali kwa mali.
Walikuwa wanabadilishana.
Labda sawa, kwa maana hiyo nashukuru umejibu kwamba wewe uko katika umoja wa wasafiri na tunazungumzia bajeti ya miundombinu ya usafiri, zikumbuke mambo gani? Kwa hiyo kimsingi sasa najua unatoa utangulizi, ni vizuri watazamaji wetu wakajitoelewa kwamba yote hayo tunazungumzia katika muktadha wa bajeti, kwa maana ya kwamba bajeti sasa hivi ndio msimu wenyewe tunasema waheshimiwa wabunge wataanza kujadili, lakini kama tulivyosema siku zote ni vizuri na sisi raia tukajadili, tukaleta mawazo yetu, tusiishie kuja kulalamika. Bajeti ya mwaka huu kama mnavyoona shilingi trilioni 31.1 ninaita ni infrastructure heavy, kwamba ina miundombinu, mambo mengi ya miundombinu ikiwepo hii ya usafiri kwa maana ya reli, ya barabara na kadhalika, lakini kuna mastendi pia yatakuwa yanajengwa na kadhalika. Na tunachosema kusudi kutenda haki kwa zile fedha, ile thamani ya fedha, value for money, ni muhimu sana. Tuone hii miundombinu ya usafiri ikumbuke kitu gani. Maana unaweza kujenga miundombinu ya usafiri ukasahau vitu vya msingi, na ndio vizuri naleta hiyo kama angalizo kusudi watu waelewe kwa nini umetutoa huko mbali, kwa sababu tumetoka mbali sana kwenye miundombinu ya usafiri ambayo kwa labda maskini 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 mpaka sasa kiasi fulani kuna uaweni.
Na sekta ya usafiri ni pana sana. Manake kuna reli, kuna kuijenga reli yenyewe, kuna hizo engines na hayo mabehewa, na yataweza kuwa mengine ya wasafiri kama sisi, mengine yatakuwa ya mizigo au ya kazi nyingine maalum.
Ndio, ndio. Ndio. Ya mizigo.
Alafu kuna hizo stations na zenyewe zita consume pesa hiyo hiyo. Tukija huku kwenye usafiri wa kwenye maji, kuna kujenga sasa hizi bandari. Bandari zenyewe na zenyewe ziweze kuwepo, saa nyingine hata na kuweka vivuko na watendaji wake na miundombinu kwa ujumla, na hata kuweka towers zile kwa ajili ya usalama, ili maanake sasa isije kawa vyombo vinatembea ziwa Victoria, tatizo likitokea tutegemee sasa watu labda kutoka nchi nyingine kwa ajili ya mambo ya kuja kuokoa.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa hiyo tutakachokuja kukizungumzia hapa leo kwenye bajeti hiyo, basi tujaribu kuangalia pia kama tunajenga barabara, tuhakikishe barabara inakuwa na stendi.
Aha. Ndio.
Stendi kuna hizi ndogo ndogo za mtu anapanda anashuka, zi pia na zenyewe ni stendi ndogo.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna stendi kuu hizo sasa za kwenye halmashauri, za kwenye mikoa na za kwenye majiji. Na stendi sio lile jengo tu linakuwa limewekewa uzio, magari yanaingia ndani na kutoka geti, mtu anatoza ushuru na nini.
Ndio, ndio. Aha. Ndio. Tumeona kuna stendi mpya kiasi fulani hapa Kibaha, tumeona kiasi fulani Msamvu kule, tunaona tunaambiwa hii ya Ubungo sasa inakuja kuhamia pale Mbezi mwisho pale na kadhalika na kadhalika. Tungeenda Mbeya tutaziona, Moshi tutaziona, Arusha tutaziona. Karibu.
Asante. Kwa ujenzi wa hizi stendi zina mapungufu, ingawa wanasema lazima pia tumeumbwa tu na shukurani. Stendi kwa mfano hizo umesema ambazo zimewahi kuisha, kama hakuna jengo kama hili tulilokaa au liwe na rufu kabisa alafu kunakuwa kuna viti, mwingine anaweza akawa anaumwa. Unajua Profesa, hawa watu unaowaona wanakwenda Muhimbili, wanakwenda na haya mabasi. Mtu akipata discharge pale anabeba tu lile karatasi.
Ndio.
Hakuna means yoyote ya wagonjwa walioruhusiwa pale huwa wanafikaje.
Kwa maana kwamba akiruhusiwa kutoka hospitali. Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa pia kuendelea kuangalia kwamba huyu mgonjwa akitoka hapa anakwenda wapi. Sasa atapanda basi, atasimama, atasukumwa.
Aha. Ndio.
Mwingine ana umri mkubwa, hata kama una umri wa kawaida, afya yako ikiwa ina changamoto, una kitu kiko huku ndani kimewekewa.
Ndio.
Kwa hiyo Usafiri wetu usipokuwa wa uhakika au wa usalama, utajikuta kwamba unarudisha nyuma sana watu kiuchumi na kiafya.
Sawa, sawa. Tujikite kwa mfano hapo kwenye hizi vituo sasa, kwa maana ya stendi, tutachanganya majina.
Sasa kwenye stendi nitazigawanya katika makundi matatu.
Ndio.
Kuna hizi stendi ndogo ndogo hizi tu za kuhoti, yaani mtu unatoka tu unasimama pale, basi likija unapanda, afu ukija unateremka unaenda.
Ndio.
Basi ingalau kuwe kuna shade juu, kuwe kuna shade, yani kuwe kuna paa juu, alafu hapa pa kukaa liwe kama
Paa fulani hivi. Na hapa ni paa la kwa ajili ya mvua, paa kwa ajili ya jua na kadhalika.
kwa ajili ya mvua na jua, ndio ya kwa ajili ya hizo weather za aina mbili. Kama kuna jua mtu lisimpige, labda awe na hamu ya kuota jua, na kama kuna mvua basi mtu aweze kuweza kujikinga. Kwa hiyo kila sehemu ambako wenzetu wa miundombinu wa TARURA au TANROADS wanatengeneza hiyo barabara katika bajeti hiyo, yaani kama unataka kujenga barabara kilomita 1000 ni busara wakajenga kilomita 300 au 400, lakini wakahakikisha huku walikotoka imeshakidhi hayo mahitaji yoyote.
Katika bajeti hiyo. Kwa hiyo ikidhi, yeah.
Sio kutengeneza tu ile runway, ile tu barabara inakuwa ni alami inatoka Dar es Salaam inakwenda mpaka Tunduma, alafu ukiangalia pale sasa kuna changamoto za hali ya hewa, jua mtu linampiga, mvua mtu inampiga.
Ndio. Jengwa vizuri, kwa maana hicho kibanda kwa kweli hao wajenzi wakitumia ni gharama, lakini unaweza kufanya pia ni chanzo cha mapato. Mtu akaweka matangazo yake pale ya biashara akatulipa fedha yetu, Kwa hiyo hapa hatudai tu kwamba ni gharama, lakini fikiria pia positive.
Ndio. Ya, ikawa kuna kampuni inadili na kitu fulani wakaitangaza, ndio. Ya.
Fikiria kwamba ndio ni gharama kujenga hicho kidude, lakini ukitumia vizuri ukaweka matangazo pale, tumesafiri huko duniani, tangazo pale bwana, lipa fedha yangu. Kuna matangazo ya aina mbalimbali, unaweza kubandika tu, unaweza ukaweka hii inayotembea. Mimi nimeona kwa mfano hapo Mbezi Mwisho wanapojenga sasa hivi yale madude ya kuzuia barabara. Kuna kampuni sitaitaja, maana nikitaja hapa naweza kuwa naitangaza na wakati haijanilipa, lakini nimeweka matangazo yake pale.
Okay.
Unaweka matangazo, wanatoa sijui tuition mahali fulani, wanatoa sijui nini.
Sawa.
Mimi naona ni ubunifu.
Ni ubunifu sana.
Yeah.
Sasa kama wewe mheshimiwa profesa ni mtaalamu wa uchumi, ina maana pia hii sekta ya usafiri ni pia ni uwekezaji.
Ndio, safi sana.
Hawa mamlaka watajenga barabara tu, alafu watakaribisha fursa hizo, watakutana na watu wengine.
Ndio.
Mimi labda nashughulika na vinywaji, mimi labda nashughulika na kitu fulani, ninaambiwa tuna hizi spaces za kwa ajili ya nani kutoka hapa mpaka pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ataweza kuanga, alafu zinakuwa ziko pembeni ya barabara tu, ni kama unaweza ukalipia bango kwa nani nyingi, haliongei halifanyi kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia hivi vibanda vya kusubiria wasafiri vinakuwa ni sehemu ya matangazo.
Ni sehemu sawa.
Sasa hizo ni kwenye hizi barabara kuu. Sasa tukiangalia
Sawa. Hapo sasa kwa babake ulizungumzia hicho kipaa, lakini pia ningeongeza pia viti kusema kweli. Kuna wasafiri wengine ni watu wazima, si vinakuwa nani?
viti pale vinaweza labda vikaibiwa au vikaharibika, wamimine zege concrete tu, twende waweke tu pale liji concrete na uhakika halitahujumiwa.
Kwa nini viibiwe? Hatuna polisi bwana. Nakuelewa, lakini nakuelewa. Kwa hiyo sawa, nikisema viti kwa maana hiyo sasa kufuatana na hali halisi kama ni concrete hilo kama nini, na watu wanaweza kufikiria kitu kidogo, lakini mtu ambaye anasubiri kituo cha basi saa nusu saa, saa nzima na kadhalika, kusema kweli, hasa mtu kama kwa mtu mzima mzima kidogo nini, kukaa hapa anahitajiwa.
Ndio. Au mwingine unaenda kumpokea mtu, unajikuta kwamba anayekuja labda hana simu au ametumwa tu, kwa hiyo wewe unabaki huku una communicate na mtu nimempakia, wewe unakuwa huko pale.
Ni sehemu ya miundombinu. Ehe.
Sasa mnamleza hata mkapotezana, lakini uko wapi? Niko hapa stendi, hapa hapa kabisa nimenani. Kwa hiyo inakuwa pia hata ni mazingira yanakuweza kuwa mepesi.
Sawa. Sawa.
Na hizi pia za halmashauri. Sasa hapa kwenye bajeti, profesa, utanishauri, bajeti hizi zinakuwa zinagawanyika na kwenye hii sekta ya usafiri.
Ndio.
Sekta ya usafiri ina wizara mbalimbali zinaingia kwa namna moja ama nyingine.
Aha. Ndio.
Kwa mfano hizi stendi nazo zizungumzia hizi zinakuwa ziko TANROADS, ni wizara ya ujenzi.
Ndio.
Alafu kuna zile zingine za kwenye halmashauri. Kwa mfano kama ile iliyokuwa pale mkoa wa Pwani, ile ya Kibaha.
Kibaha.
Manake ile stendi ile haimilikiwi na wizara ya uchukuzi na miundombinu. Ile inabaki kwenye halmashauri kama ni chanzo cha mapato cha halmashauri.
Cha mapato halmashauri kama vile ilivyo Msama.
Ina maana hata gharama ya ujenzi wa ile, haya tunayozungumza sisi tunaizungumzia kama tunaishauri tu nchi yetu kwa ujumla.
Ndio.
Ina maana hata kama wizara hii ya uchukuzi haingii, basi wale wengine ambao kuna pahala wanakutana. Ina maana kama ile stendi ikiwa ina mapungufu, mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Haki za Wasafiri nasema kwa kweli hawajatutendea haki. Kuna wengine ni walemavu, wengine ni wazee, na vile vidude vidogo vidogo vya yale mabasi madogo yanayoingia, yani hata kama ikija ni mvua tu, yani unajikuta kama kwa sababu kale kapaa sijui ali design vipi, ni kadogo mnaoni kama mwamvuli hivi.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo tunachozungumza hapa ni swala bajeti za miundombinu ya usafiri zipo, ila zikumbuke mambo gani?
Bajeti za miundo ndio.
Ndio tunachozungumza. Zikumbuke. Na hii ni muhimu kwa sababu Msimu wa bajeti kama alivyosema unakuja, waheshimiwa wabunge watakuwa wanajadili huku mitaani, sisi raia tunajadili, na ni vizuri tunasema tukatoa input zetu, tukatoa mawazo yetu mapema. Zitaendelea kujengwa na mwaka huu na mwaka mwingine mwingine, lakini tukikaa kimya alafu zikishajengwa tukalalamika, kwa maana nyingine kwa kweli hata kwenye kudesign hizo miundombinu hii hapa tunatoa tu mfano wa hiyo ya Kibaha, tunatoa mfano labda ya Mbezi ambayo ya Ubungo tunaambiwa itahamia, zitajengwa nyingine nyingine, na hakika katika bajeti ya mwaka huu utakaposikiliza, mimi naita ni infrastructure heavy, yani ina component kubwa sana ya miundombinu.
Itahamia pale.
Tutazungumza, kuna hii ya reli inajengwa, kutakuwepo vituo kadhaa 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 kadhaa. Nimetoka Morogoro jana tu hapa, nimeona Waturuki tayari wanajenga na kituo cha Morogoro pale ni camp actually, nimeona itaenda mpaka Dodoma. Tunachozungumza kusudi kutendea haki hii fedha ambayo imetumika ni kodi ya wananchi. Hata kama tumekopa italipwa na kodi ya wananchi, thamani ya fedha, basi sisi walaji mwisho wa siku tunategemea kuwepo 1 2 3. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema vitu vingine ambavyo tunazungumza, kwa mfano swala la ulinzi. Ulinzi kwa maana vituo vikubwa kwa kweli huwa na ulinzi, kwa sababu kama ulivyosema, bahati mbaya sana kuna wezi. Kwa hiyo ikumbuke vituo vya polisi, ikumbuke swala la mwanga, ikumbuke swala la taa, swala la maji.
Ndio. Tena huku kwenye mwanga Profesa, unaweza ukaungana na mimi mawazo niliyokuwa nayo. Mwanga tunategemea hata uwe wa kudumu, yani uwe endelevu kwenye kuwa na kama na sola ambalo hilo hilo paa lake baada yani linakuwa linatumika.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo hata kama kunakuwa kuna TANESCO, kwa sababu kama TANESCO sasa viwanda ni vingi, kuna baadhi ya friji au taa ukichelewa kuwasha, tusubiri zile teknolojia wanaita taa ambazo zinawaka haraka.
Unataka kuwanyima TANESCO kipato? Sawa. Sawa, nakupata.
Kwa hiyo hata kujaribu kuangalia hiyo kama kuinvest kwenye stendi, tutumie sola pia tu.
Swala ha. Na ni rafiki kwa mazingira kusema kweli, kwa maana ya unajua mabadiliko ya tabia nchi na kadhalika. Ule mwanga, bahati nzuri kwa kweli tumetembea kwa duniani tunaona mahali kama Marekani, nimewahi kutoka New York kwenda mahali pengine kwa kilomita nyingi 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 nyingi. Njia nzima reli, internet ni okay, nasema ni bure lakini kwa kweli iko kwenye ile nauli yako.
Iko kuna pahala fulani unakuwa umesha
Lakini ndio tunachosema, nimewahi kuona mahali fulani kampuni kwa kweli binafsi kwa hapa Tanzania kwenye stand imeweka tu, wamewapa wananchi internet ya bure kwa kutumia wifi ile wanasema, ndio naita wifi, mimi naita wifi.
ndio.
Kwa hiyo miundombinu ya namna ile ikiwepo inaongeza kwa kweli thamani ya kile kituo na ina ile thamani ya fedha, you know, value for money inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tunapojenga hii miundombinu kwa kutumia fedha zote hizo, mwisho wa siku tukiweka vitu kama navyosema sasa internet, kwamba mtu yuko pale anasubiri muda wote usafiri. Nimezungumzia kwa kweli mahali fulani hapa ile jengo la wasafiri kusubiria usafiri, wakumbuke vitu vya msingi kama television kwa mfano.
Ndio.
Hawezi kufanya kipindi kama hiki kinapita, bajeti zinatangazwa kule, Mheshimiwa Rais anahutubia, alafu mtu amekaa pale stendi saa nzima anasubiri, hajui dunia inakokwenda.
Saa ingine hata masaa mawili, hata saa ingine hata matatu. Kijenga kile kituo ni gharama wanakuwa wametumia. Sasa ni vile tu vitu vya kufanya kwamba sasa stendi ionekane waliojengewa pale ni watu, sio yale magari.
Vya kuongezea ongezea. Aha.
Unajua hii wizara mimi ni watu, sio magari.
Rudia, waliojengewa sio magari. Na uzuri Bwana Francis, kabla tujasahau, sio lazima serikali kwa kweli ikaweka vyote hivyo. Kuna kitu kinaitwa PPP, Public Private Partnership. Serikali inaweza kuweka ile miundombinu ya msingi, alafu kwingine ikawaalika wawekezaji kutoka sekta binafsi, njoo weka benki yako pale, njoo weka duka yako pale, njoo weka mtandao wako wa simu pale.
Ndio. Ndio.
Kuna mahali pengine, baadhi ya viwanja vya ndege, ukienda Afrika Kusini, ukienda mahali pengine ni kuna watoa huduma. Nafikiria hata hapa Dar es Salaam, kusema kweli, sina hakika kwamba ukiingia kile kiwanja cha ndege, muda unasubiri pale, ukitaka unaweza kuingia kwenye mtandao kwa maana internet ya mtu kwa kulipia kiasi fulani. Ukialika sekta binafsi ikaja ikafanya hiyo, ikaja ikatengeneza sehemu ya kuhifadhia mizigo, wewe angaika na ule muundombinu wa msingi. Hii swala la kuhifadhi mizigo, kwa sababu sasa kama ulivyosema, mimi na magunia 10, 20, 30, 50 ya viazi kusafirisha kutoka Mbeya kutoka kuleta Dar es Salaam na vifikisha pale stendi. Okay, hapa najaribu kufikiria tu kwamba kama ningekuwa kwa mfano situmii malori kwa mfano, mzigo wote ule inaweza kuwa ni nguo na kadhalika.
Maroli au usafiri mwingine ya.
Kuna vitu kwa kweli tunataka tuhifadhi pale stendi na kadhalika.
Ndio.
Nimewahi mimi kuona Moshi huko zamani, kulikuwa mtu ana kibanda chake kidogo nje ya stendi pale anaweka mzigo. Kwa hiyo tunachosema tunavo sisi sasa kama wasafiri walaji, lazima kuna kitu kinaitwa co-creation, kwamba tuumbe kwa pamoja. Tunavyo design hizo stendi, walaji ni kweli huwa anasema iwe ni shirikishi, tuombwe maoni yetu, lakini ukisubiri kuomba maoni yako utasubiri sana. Tunasema kama vile amani, it's not being, haupewi kwenye silver plate, wakati fulani lazima uitafute.
Inatakiwa uweze kuitafuta.
Kwa hiyo maoni yenu, msije mkalalamika kituo bwana kimejengwa bwana, kituo hakina choo bwana, hakina sehemu ya kuhifadhi mizigo. Mlishiriki kutoa maoni yenu.
Ni hizi huduma mbalimbali ambazo kimsingi zina, yani bajeti hii itumike kwa namna ambayo itawezesha pia huduma mbalimbali ziwepo. Ukiangalia ile soko la stendi ya Msamvu kwa mfano, tunaona kuna huduma nyingi, unaweza kupata huduma za mabenki, naona kuna watu wana mabucha pale, wana kadhalika, wana nini, sehemu za kulala kwa mfano. Kuna vijana pale Msamvu nimeona ni ubunifu mzuri walichofanya wao. Niliona siku moja siku mbili, sina hakika kama ni cha kudumu. Pale pale ndani ya stendi wanajua watu kuna wasafiri wanakuja usiku.
Ndio.
Kwa mfano hapa Ubungo, hiyo ya Ubungo na Mbezi, sina hakika, lakini naambiwa atachukua watu magari labda karibu 700 kwa siku kwa mfano. Kwa hiyo ni watu wengi. Kuna ambaye hata kuwa na usafiri na maeneo ya Mbezi kama unafahamu pale, bado kusema kweli, yani majumba sio kama vile alivyokuwa Ubungo, maana yake hotel na kadhalika.
Ndio, ni watu wengi. Ndio. Bado pale nyumba nyingi ni za wakazi wa watu.
Sasa sitegemee wala tutakuwa tunaionea serikali tukitegemea sasa serikali njoo tujengee na hoteli ya watu kuishi. Hiyo ni mambo ya sekta binafsi.
Kwa kweli hapo Profesa unanikumbusha mwanafalsafa mmoja alisema bora utumie muda mrefu sana kunoa panga ili utumie nguvu chache na muda mchache kukata mti. Sasa kwa ukiangalia uwekezaji, ndio maana huu usafiri nilijaribu kuupamba mwanzoni wa tunafungua mjadala kwamba usafiri huu ndio unabeba sekta nyingine zote.
Aha.
Yaani kama profesa wewe ni mwanazuoni umetumia maisha yako mengi kwenye hizi taasisi za elimu, wewe unafikiri wale wanafunzi wanafikaje pale na wanaondokaje na watendaji wengine?
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo bila ile sekta ya usafiri, siku utakuta lecturer unaingia pale wanakuja watu wawili wangapi, kumbe kuna ni sekta mtambuka.
Hawapo. Tunasema ni sekta mtambuka.
Hata ukiwa daktari, hata mwingine unaweza ukafutiwa dhamana, huku umeambiwa saa 4 unatakiwa ufike hapa, yeye anachoangalia ni ile saa, kama hapo unakaa kwenye hostel ya polisi au ya mahakama, wakati hawana. Yaani wewe sasa unahangaika kule, unafika pale hawakusikilizi, unaweza ukawa unatumia dawa ukafika muda umekwenda.
Ndio.
Kwa hiyo huu usafiri ndio backbone ya economic growth.
Ndio, ya ni nani ni uti wa mgongo kwa kweli.
Yeah.
Na tukumbuke zote tunazungumzia kwa katika muktadha wa bajeti kwamba bajeti ya miundombinu ya usafiri zikumbuke nini, lakini kwa maana zikumbuke nini, kusema kweli ni sisi kukumbusha.
Kwa sisi kukumbusha.
Tukisema yani kwamba sasa mheshimiwa waziri, mheshimiwa katibu mkuu, mheshimiwa mbunge akumbuke, tutakuwa tunaonea. Sisi kama walaji tuna haki na wajibu kusema kweli wa kukumbushia tunatamani bajeti na gani. Na labda niseme tu msimu wa bajeti unavyoanza, vipindi vingi, vingi sana nafanya vya bajeti hapa. Nimefanya na rafiki zangu wenye ulemavu, tunasema bajeti zinazohusiana na waheshimiwa walemavu zikumbuke nini, za kilimo zikumbuke nini, za kina mama zikumbuke nini, za maji kule kwa rafiki yetu Profesa Kitila Mkumbo zikumbuke nini. Na hapa tumeanza na usafiri kwa maana ya miundombinu zikumbuke nini. Lakini pia kuna suala la nafasi. Sasa labda inaweza kawa, sidhani kama tumechelewa, kwa stendi ambazo tumeona zinajengwa sasa hivi, stendi nyingine zijazo huko tufikirie pia kuzijenga kwa kutumia nafasi vizuri. Mimi nazungumzia kwa sababu nimetembelea kwa kweli sehemu nyingi, mahali kama Budapest Hungary huko kuna stendi na naamini sehemu nyingine duniani zilizoendelea. Yaani kwa mfano tunazungumzia hiyo stendi, kwa mfano nitafanya mfano wa Mbezi pale. Pale ni bondeni.
Ndio.
Badala ya kujaza bonde lile linuke, unalichimba kwa kweli zaidi, unakuwa na kitu chini, mji huku chini na mji huku juu. Unajua kwa sababu unasema kwenye kumiliki, ule umiliki wa kwenda juu hauna limit, ile vertical ownership tunasema.
Kwa hiyo unakuwa
Wewe mpaka wako huko kulia, kushoto, mashariki, magharibi na nini.
ndio. Ni kulia kushoto kwenye zile engo.
Lakini kwenda chini kwenda juu unaweza kwenda vya kutosha. Sasa Budapest walichofanya pale, sina hakika kama rafiki zangu hapo angeweza kutembelea stendi kabla hawajaanza, lakini maadamu msimu mambo yameshaanza na mimi wataitendea haki. Ni bondeni. Walichofanya wakachimba likawa shimo zaidi. Kwa hiyo kule chini mabasi yanapita na kadhalika na kadhalika, na kuna maduka. Alafu huku juu mji unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo katika bajeti zetu vile vile ni vizuri tukaona pia bajeti hizi tunazitumiaje kutumia nafasi tulionayo vizuri. Hata kama awamu ya kwanza tutajenga hiyo stendi ya huko chini huko bondeni, tukaweka tu kontoa za kutosha gari likaanza kutokea, alafu hapa juu tukaja tukamimina, ndio akakaa maduka, vitu vyepesi vyepesi ndio nazungumzia. Kwa sababu magari ni mazito, magari 700 ni mazito.
Okay. Magari ni mazito, ndio.
Ukijenga, mimi sio mtaalamu wa ujenzi, tungekuwa na rafiki yetu Milton Nyerere, tulikuwa naye kipindi kilichopita hapa, ni mhandisi, angetuambia carrying capacity, ile uwezo wa hilo lislabu kubeba hilo gari, tusiende huko. Lakini tunasema bajeti zetu za kujenga hii miundombinu ikiwemo hapa stendi vile vile zifikirie namna ya kutumia hizi nafasi vizuri. Mara nyingi hii vitu kama vyoo unajua ile stendi ya Mbezi iliyoko sasa hivi ilivyojengwa, Mheshimiwa Rais Magufuli wakati alikuwa waziri actually.
Ndio, nakumbuka.
Walichofanya walijenga wakaacha wakasahau, sijui natumia hilo neno wakasahau, nafikiri kujenga choo.
Nafikiri akiwa waziri akasema ndani ya wiki moja sijui ni nini choo kijengwe. Sasa tunajaribu kufikiria watu wote hao wamekuja stendi Sasa haipaswi kukuchukua mpaka waziri aje ndio akukumbushe umesahau choo hapo.
Kuna mkusanyiko mkubwa sana pale wa watu.
Hivyo hivyo choo, hivyo hivyo ingekuwa maduka, hivyo hivyo ingekuwa ni maji na kadhalika. Kwa hiyo wasafiri, matamanio yetu mengine ni nini kwenye hizi bajeti hizi za miundombinu? Wakumbuke mambo gani?
Ili iweze kuitwa stendi.
Ndio.
Stendi ni eneo ambalo sisi wasafiri tunapaswa kuwepo pale kusubiri vyombo vya usafiri.
Sawa.
Kwanza lazima kuwe kuna mitaa, yani kuonyesha kwamba wanaoenda ukanda fulani wanatakiwa wawe kwenye eneo fulani.
Ndio. Aha. Ndio. Fulani.
Unapoingia kwenye stendi, uwe hujui kusoma, uwe hujui yani uwe huna yani hata kama husikii, yani ikupunguzie.
Aha. Sawa. Ndio.
Kwa sababu mimi ninachofahamu, mtu hata kama hajui kusoma, hajui kuandika, lakini ukimpa shilingi 5,000, kitu chake ni cha shilingi 2,000, anajua anatakiwa arudishiwe 3,000.
Ndio. Anajua chenzi.
Kwa hiyo ninaamini kabisa stendi zetu zitakavyojengwa kwanza ziwe na locations mle ndani.
Ndio. Hizi alama wewe umeziita mitaa, ni vizuri sana.
Hizo ni mitaa. Yani kwa hiyo yani ukiingia tu unajua tu upande fulani mimi naenda labda Bukoba, unakwenda, yani ukikosea unakuta huyu ni Kigoma, ni rahisi kukudirect.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni moja. Jambo lingine, kuwe na majengo ya kusubiria wasafiri kutokana na hiyo hiyo mitaa husika.
Aha.
Lakini unapoweka jengo moja na stendi ina mkusanyiko mkubwa, alafu hakuna huduma ya sauti, unaweza kawa kuna mtu kapotea, kuna matangazo na taarifa nyingine mbalimbali, wale wananchi wanapaswa kujua, wanapaswa kuambiwa ulizungumza hapa, kuwe kuna TV, kuna vipindi vya bunge, kuna viongozi wanahutubia, kuna elimu za kulipa kodi, tahadhari za magonjwa, pesa usitume kwenye namba hiyo, usipewe chakula na mtu humjui.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi.
Aha. Hayo ambayo hiyo kwa mfano usipewe chakula cha mtu, usipewe maji na mtu, ni masuala ya usalama pale yanakuja.
Hizo tahadhari zote tuwasaidie kufikiri, ifike wakati hatuna namna. Mimi naangalia sinema, mimi sijawahi kwenda nchi za nje, ni bingwa wa kuangalia sinema tena za haya masuala ya kiuchumi na maendeleo.
Ndio.
Hizi alama zinachorwa chini.
Aha.
Kama mtu akitaka kuiba akaibe kile part of, aibe ile sehemu la barabara kabisa. Kama ni spidi 50 iandike 50 pale.
Barabara hizi sasa ziweke pamoja na haya masuala ya usalama, pengine hata makamera. Nimeona sasa hivi kutoka Morogoro kuja huku kuna mahali hapa kuna makamera haya ya kusimama barabarani, sio tena kusubiri kusubiri tena traffic. Kwa hiyo kimsingi hapa tunazungumzia hizi bajeti za miundombinu ya usafiri zikumbukeni, kwa sababu mwisho wa siku
Teknolojia. Sasa hapa Profesa, tumeingia kwenye masuala ya tehama, itusaidie kuliko kuweka
teknolojia na tunaelekea kukumalizia. Ndio.
mtu pale akaye anasima. Kwa hiyo mimi naamini kumtoa nyani polini sio kazi.
Ndio.
Kazi ni kulitoa lile poli ndani ya nafsi ya yule nyani. Kwa hiyo hivi tunavyovizungumza, kama wanaona vinatija, wanaweza wakasema hivi vituo tunavyovijenga, hawa wengine watatafuta watu kama mbadala kwa ajili ya kuweka hizo portion.
Aha.
Kama hiyo umezungumza kitu kikubwa sana.
Sawa.
Kujenga stendi, hatutaki stendi liwe likubwa sana. Ni ile ile tu kipande kile cha ardhi, magari yale yanaingia kupakia na kutoka.
Yeah.
Kitu cha kumalizia, tuombe kama kuna sehemu hawajaanza kujenga stendi, watusubiri, wachukue maoni kutoka kwetu.
Ndio. Aha. Aha.
Vinginevyo stendi zitajengwa, atakwenda kiongozi pale hataifungua.
Ndio. Aha.
Sitataja kwa sababu hivi vitu vinafanyika mbele ya macho ya watu.
Ndio.
Hii haihitaji mpaka mtu aliyekuwa amekwenda mwezini kujua features zinazotaka sehemu iwe stendi iweje. Kuna hizi za mijini hizi Profesa, ni aibu, na tunakwenda kwenye kipindi cha masika.
Ndio. Ndio.
Yaani hata hivi kuna umesafiri safiri, hata hapa huwa vipo. Kunapokuwa kuna function, kuna vyoo vya kubeba.
Ah, ndio.
Vile temporary hakuna.
Mobile toilet. Japokuwa kuna mtu mmoja rafiki yangu siku moja alisema kuliko yatumie mobile toilet bora yeye ndiye awe mobile.
Mobile toilet.
Tuachane nayo, ilikuwa ni by the way.
Okay, hajashikwa huyo. Anaongea akiwa kwenye mazingira mengine.
Tunashukuru sana. Kwa ndugu watazamaji, mmeona mada moto moto kabisa. Umoja kutoka rafiki yetu Francis Mugasa kutoka Umoja wa Wasafiri, ambapo tumezungumzia bajeti za miundombinu ya usafiri zikumbuke mambo gani. Tunaamini mamlaka, wahusika, wadau wamesikia, na ni vizuri sisi wasafiri sasa tuwe mbele kutoa maoni yetu badala ya kukaa nyuma na kulalamika. Nashukuru sana.
Jambo lingine Profesa, nitaka kulisahau, elimu. Waweke kipengele cha elimu na kukutana na hata watu ambao sio wa wizara yao husika, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Asante. Asante sana. Asante.
Kama kawaida, kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Francis, karibu tena na tena na tena na tena.
Asante sana. Nashukuru sana Profesa, kipindi kizuri lakini muda.
Asante sana. Muda ndio shida. Mungu alitupa masaa 24 tu.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Asante sana, nashukuru, nashukuru.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.